Ukiachilia mbali kinachoendelea Mashariki ya Kati, ndugu zangu, kuna lile jambo ambalo nilidokeza hapa na pia kwenye group letu la Team Russia niliwadokezeni kidogo kwamba kule nchini Ukraine na kwenyewe mambo ni magumu, mambo ni mazito sana, lakini kwa sababu ni kama nguvu kubwa tulikuwa tumeisogeza Mashariki ya Kati kutokana na unyeti wa jambo lenyewe la Mashariki ya Kati. Sasa ndugu yenu Babu Kaju Lialia Bend, rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky, ni kama visu vimeanza kuchomolewa. Kuna uwezekano mkubwa sana yakafanyika mapinduzi ndani ya taifa la Ukraine. Hii ni ripoti ambayo rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky hataki kabisa kuisikia. Takriban kama miezi 6 hivi imepita tangu ile kashfa ya ambayo ilifahamika kama Mindichgate ambayo iliibuka nchini Ukraine, na kashfa hii ni moja kati ya kashfa za ufisadi ambayo inadaiwa kuwahusisha sehemu kubwa ya wasomi wa utawala wasomi ambao wapo katika utawala pale nchini Ukraine, na ilikuwa ni moja kati ya mtihani mgumu zaidi kwa rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky kisiasa, kwa sababu ni moja kati ya eneo ambalo ilionekana rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky na watu ambao wapo kwenye idara nyeti za taifa la Ukraine ni kama walipewa zawadi na rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky. Sasa ili kudhibiti hali hiyo na kuimarisha nafasi yake, rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky alilazimika kukubali masharti na mshirika wake wa muda mrefu Andrei Yermak ambaye aliondolewa na nafasi yake ikachukuliwa na Kirill Budanov, mkuu wa idara kuu ya ujasusi ya Ukraine GUR, ambaye anaonekana kwa yeye ndiye mkosoaji wa wastani wa rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky. Sasa baadaye baraza la mawaziri likafanyiwa mabadiliko kwa kuingiza sura mpya ili kupanua muungano wa kisiasa. Upande wake, taasisi za kupambana na ufisadi kama NABU na SAPO zilipunguza shinikizo lao kwa rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky baada ya rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky kuingia makubaliano fulani kati yake pamoja na Kirill Budanov, na mgogoro ukaonekana ni kama umepungua, lakini namna ambavyo ule muundo wa mamlaka nchini Ukraine umeonekana ukibadilika kwa kasi kubwa sana, ishara ambayo inaonekana kuna kupanda kwa haraka sana kwa hadhi ya Bwana Kirill Budanov ambaye alichukua nafasi ya Andrei Yermak. Mwanzoni mkuu huyu mpya wa ofisi ya rais alijitokeza akiwa na tahadhari na kwa kiwango kidogo hadharani. Kadri muda ambavyo umepita ameanza kujiamini zaidi na sasa hivi ameonekana wazi zaidi, kwa sababu mwezi April Budanov ameonekana kutembelea hasa kwenye maeneo ambayo yana matamko mazito ya umma na amekuwa akitoa kauli ambazo zinatofautiana na misimamo ya rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky mwenyewe. Naomba mnielewe vizuri, mdogo mdogo mtanielewa. Wakati rais amekuwa akiandaa nchi kwa mzozo wa muda mrefu, Budanov amekuwa akizungumzia uwepo wa mazungumzo yanayoendelea na anapendekeza kuwa amani huenda isiwe mbali kama wengi wanavyodhani. Zelensky aliposisitiza mafanikio ya kiteknolojia ya Ukraine, Budanov aliyapinga. Pia amekiri hadharani changamoto ambazo zinaongezeka za uhamasishaji wa wanajeshi, jambo ambalo si la kawaida kusikia kutoka kwa afisa wa juu katika taifa ambalo lipo vitani. Yaani sijui kama mnanielewa ninachozungumza hapa au sijui ninawavuruga ndugu zangu, naomba radhi kama nitakuwa nawavuruga, lakini imani yangu ni kwamba mnanielewa. Yaani iko hivi, naomba nijenge picha ndogo ambayo labda mtanielewa vizuri tunaposema kwa nini mapinduzi pale nchini Ukraine yapo katika viwango vya hali ya juu sana. Yaani iko hivi, hem, chukulia mfano kama rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ambaye amemteua msaidizi wake, kwa maana ya ukiachilia mbali makamu wa rais, msaidizi namba 1 ambaye anakuwa ni waziri mkuu Bwana Mwigulu Lameck Nchemba. Sasa itokee kuna tatizo labda limetokea, halafu kati ya Rais Samia na Mwigulu Nchemba wanakuwa hawazungumzi lugha moja, kwa maana ya Rais Samia labda anasema A, halafu Mwigulu Nchemba anasema B, jambo ambalo linakuwa linaonesha kama ukaidi fulani. Halafu itokee Mwigulu Nchemba yeye anakuwa ana sauti Kubwa ambayo inakinzana na matamshi ambayo yanatolewa na rais aliyepo madarakani. Sasa kwa kifupi, manake ni kwamba ukiona situation kama hiyo inatokea, unajua kwenye inner cycle, kwani kwenye mifumo manake hapaelewani, yani hapaelewani kabisa, mifumo inakuwa haisomani. Sasa wewe nimechukulia mfano mdogo kwa hapa hapa kwa Tanzania ili mjenge picha, mnielewe vizuri hiki ambacho nazungumza. Kwa hiyo rais huyu wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky mapema tu baada ya kuwa amemtoa Andriy Yermak, ambapo nafasi yake akapewa huyu Bwana Kyrylo Budanov ambaye sasa hivi ndio mkuu wa idara ya ujasusi wa Ukraine ambayo inafahamika kama GUR. Mkuu huyu wa idara ya ujasusi sasa hivi anafanya mambo yake yeye mwenyewe, hasikilizi kitu chochote ambacho kinahusu kauli ambazo zinatolewa na rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky. Na ndio maana Zelensky akizungumza hili, Budanov anazungumza hili na anaendelea kutafuta ushawishi mkubwa zaidi. Budanov pia amekuwa akijenga kwa umakini taswira yake kwa umma kwenye vyombo vya habari vya magharibi. Anaonekana ni kama shujaa wa vita pamoja na mtu ambaye ana mtazamo wa busara, ambaye anapenda amani, yani mtu ambaye anaelewa umuhimu wa kumaliza mzozo. Kwa hiyo kwa ile hadhira ya ndani au kwa wale raia wa ndani wa Ukraine, timu yake imekuwa ikipeleka taarifa ambazo nyingi zinamuonesha kama mtu ambaye ameshiriki moja kwa moja kwenye operation na aliyewahi kunusurika hatari kwa karibu zaidi. Yani ni kama mtu fulani ambaye anatafuta sympathy. Yani yeye ameshagundua kwamba wa Ukraine wengi sana hawamwelewi rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky kwa sababu wamechoshwa na vita ambayo ni vita ambayo inawaingiza kwenye hasara kwa muda mrefu zaidi. Sasa yeye Bwana Budanov huyu ambaye yupo kwenye hicho kitengo cha ujasusi anaitumia hiyo kama gap ya kutengeneza mazingira kwa wananchi aonekane yeye ni mtu bora zaidi ambaye analipenda taifa la Ukraine kuliko ambavyo rais wa Ukraine mwenyewe anavyoweza akafanya. Na rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky inakuwa ni ngumu sana kumuondoa jamaa kwenye nafasi aliyokuwa nayo kutokana na unyeti wa kitengo ambacho amekishikilia, ni kitengo cha ujasusi. Na sasa matokeo yake yanakuwa ni nini? Matokeo yake ni kwamba Bwana Budanov katika upande wa pili wa kisiasa anaonekana ni mtu ambaye anaweza akachukua taifa la Ukraine saa na wakati wowote ule. Yaani mapinduzi pale nchini Ukraine yanaweza yakafanyika saa na wakati wowote, na kama sio mapinduzi, basi huyu ndiye ambaye anaweza akashinikiza raia wa Ukraine waweze kuriot, kwa maana ya kama ni kuandamana na kupinga uwepo wa rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky, kwa sababu yeye anaitaka hiyo nafasi. Nia ya Budanov sio siri tena nchini Ukraine. Imeripotiwa kwa viwango vyake vya kukubalika vinakaribiana na vile vya Valery Zaluzhny ambaye aliwahi kuonekana kama mpinzani mkubwa zaidi wa rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky. Nadhani mnakumbuka ile story ya Bwana Valery Zaluzhny ambaye naye aliingia mgogoro mkubwa sana na rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky mpaka ikafikia hatua mwamba akawa anataka kuwa mpaka na jeshi lake na staff. Baadaye rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky akamuondoa. Sasa tofauti na Zaluzhny, hata hivyo Budanov bado ameonekana yeye mpaka sasa hivi yupo katika mfumo wa kiutawala. Kwa hiyo ni kama anatengeneza system ndani ya system, na inasemekana ameelekeza uhusiano wa kimataifa ikiwemo na watu waliopo katika mzunguko wa kisiasa na Donald Trump, huku ndani ya nchi akifurahia uungwaji mkono kutoka kwa wanachama wenye ushawishi ndani ya chama tawala cha Servant of the People. Kwa hiyo jamaa ni kama yani tayari ameshaanza kuandaa mazingira ya kumuua ndege. Sasa unapomuua ndege ni lazima uwe umeandaa mazingira ya kumuokotea. Ndicho ambacho anakifanya Bwana Budanov. Zelensky kumleta Budanov karibuni ilionekana mapema kama alikuwa amewin sana baada ya kumuondoa yule bwana Valery. Sasa hiki ambacho kinaonekana sasa hivi, rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky, mtakumbuka wakati Zaluzhny alipotengwa na kupelekwa nje ya nchi, Budanov aliingizwa ndani ya mfumo kwa kufuata kanuni za zamani, yani waweke marafiki zako karibu na maadui zako karibu zaidi. Kimsingi Hatua hii ilikuwa inataka kumwezesha Rais Volodymyr Zelensky kufuatilia dalili zozote za upinzani ndani ya watu ambao wamesoma kwenye taifa la Ukraine. Lakini kwa bahati mbaya, kumbe aliowaingiza katika mifumo yake wao ndo wanaenda yani Zelensky alidhani kuwachukua hawa kina Kyrylo Budanov atakuwa amewaziba mdomo, kwa sababu hawa walikuwa wanaonekana ndio watu ambao ni hatari zaidi, na akafikiri labda anaweza akawafanyia uchunguzi, kumbe wao ndio wamekuja kumspy yeye na wanataka kupindua. Na kwa hivi sasa kumpandisha Budanov hadi kwenye mamlaka kama hivyo, Zelensky alimpa muonekano mkubwa na akampa nafasi kubwa ya kiutawala. Mkuu wa ofisi ya rais si tena mtu wa nyuma ya pazia, ni mhusika mkuu wa kisiasa mwenye uwezo wa kutengeneza jambo lolote lile, na anaweza akatengeneza mpaka coalition, miungano. Sasa mpasuko unaweza ukajitokeza juu ya swala la mazungumzo na Urusi kadri mzozo unavyoendelea na hali ya uwanja wa vita inavyoonekana kuwa ngumu zaidi. Sehemu ambayo inakuwa na wasomi wa Ukraine inaonekana kuunga mkono aina fulani ya maridhiano. Mtazamo huu unazidi kugongana na msimamo wa hadharani wa rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky. Yaani wasomi wa pale nchini Ukraine wanaona hivi vita ambavyo wanapigana ni vita ambavyo, yani vita vya kishenzi tu, hakuna namna wananufaika navyo. Sasa rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky, kwa sababu tayari alikwisha likoroga, yani anataka ile unasema you fight until your last breath, yani anapambana mpaka pumzi yake ya mwisho kabisa. Lakini historia inatoa mifano mingi sana jinsi mvutano wa aina hii ambavyo unaibuka. Uongozi unapong'ang'ania mkondo ambao sehemu kubwa ya wasomi wanaona hauwezekani kuendelea, huwa linaanza shinikizo la watu kujikusanya mdogo mdogo, na shinikizo hilo likijitokeza linaweza likabadilisha mwelekeo kabisa wa direction ya taifa. Lakini katika hali kali zaidi linaweza likasababisha madai ya kiongozi kujiuzuru au hata matokeo makubwa zaidi, na hii ndilo huwa inafahamika ni mapinduzi ya Ikulu. Na hadi sasa hivi hali kama hiyo nchini Ukraine tayari imeonekana, na hakuna mtu ambaye anaweza sasa akabadili mtazamo, kwa maana ukimchukua Zaluzhny, ukimchukua huyu bwana Budanov na wengine wengine ambao rais wa Ukraine bwana Volodymyr Zelensky ameshaondoa kwenye system, maana yake ni kwamba ndani ya taifa la Ukraine kuna mpasuko mkubwa sana, na huo mpasuko sio mpasuko wa watu kama Alex Guido Mvingi, ni mpasuko wa watu ambao wana mamlaka mazito ndani ya taifa la Ukraine. Ni mpasuko wa watu ambao wanasikilizwa vibaya mno katika taifa hilo la Ukraine. Na sasa mvutano kadri unavyozidi kuongezeka, tafsiri yake ni kwamba kwa Urusi matokeo yanaweza kuwa na umuhimu sana, kwa sababu iwe ni Zelensky, Budanov au mtu mwingine ambaye anashika nafasi ya urais, tabaka la kisiasa la Kiev kwa ujumla linaendelea lenyewe kuwa na msimamo na mtazamo wa kiuhalisia. Swala ni sera na sio watu binafsi katika taifa hilo la Ukraine. Lakini uongozi wa baadaye, iwe ni kwa makusudi au kwa kulazimika, lazima waoneshe utayari mkubwa zaidi wa kumaliza mgogoro kwa masharti yanayokubalika kwa Urusi. Basi hili ndilo ambalo linaweza likawa ni jambo la msingi kabisa kabisa kabisa. Sasa hiki ukisikia jambo kama hili, ukiona linatokea katika taifa, maana yake zile mnaita military coup au mapinduzi ya kijeshi, saa na wakati wowote ule yanaweza yakatokea, kwa sababu ukimtazama bwana Budanov, ukimtazama tu kwenye mazungumzo yake ya kawaida, ukitazama kwenye reaction zake, unaona sio mtu ambaye anafanya mambo kwa bahati mbaya, ni mtu ambaye tayari amekwisha kujipanga. Kwa hiyo anachosubiria tu pale ni nani wa kumfunga paka kengele. Akichomoa tu rais wa Ukraine bwana Volodymyr Zelensky akachomoa betri kidogo tu, basi ajue taifa hilo halitakuwa taifa ambalo lipo chini ya mikono yake tena, kwa sababu tayari kuna watu ambao wameshajiandaa psychological, wamejiandaa weaponal, lakini pia wamejiandaa katika kila namna kuhakikisha wanamuondoa madarakani, yani wanamuondoa mamlakani, kwa sababu wasomi wa Ukraine wanasema rais wa Ukraine bwana Volodymyr Zelensky sio tena rais halali, kwa sababu hakuna nguvu ya wananchi ambayo imetumika kumweka madarakani zaidi ya kutangaza kitu kinaitwa martial law, ambacho anasema ni sheria za kivita, kwamba taifa hilo liko vitani as we speak. Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.